Lakini umuhimu ni kuweza kupata pointi 3 au sio kuweza kupata draw, lakini Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kupata pointi 3.
Kapteni, dabi ya leo kwa mara ya kwanza inachezwa na marefa kutoka nje. Kuna tofauti wote mliuona?
Utofauti upo. Nadhani marefa wetu wa Tanzania wajifunze kwa marefa waliokuja kutoka nje. Mpira yani wale hata unaangalia ikitokea faul kwa mchezaji wote anaweza kumfuata refa kumlaumu, ni sababu yupo fair na sehemu rafu na kwa rafu sio si kwa contact anaacha kwa sio rafu, lakini marefa wetu unazama wajifunze na wameona wamejifunza.
Furaha kubwa kiasi gani kuchukua ubingwa, kumfunga mtani?
Ni furaha kubwa sababu tumeweza kumfunga mtani wetu, tunaweza kuchukua kombe kwake yeye katika mikono yake. Iko tu kama finali. Nadhani kwamba atakayeshinda kwa anaweza kuchukua kombe, tumeshinda tunaweza kuchukua kombe.
Umeingia kwenye historia kuwa kapteni wa Young Africans mwenye mafanikio zaidi. Kwako furaha kiasi gani na una neno gani la kuambia makapteni waliowahi kupita kina Nadir Haroub Cannavaro, kina Juma Abduli na wengine?
Hamna, mimi naivunia kwangu mimi ndio kuwepo hapa kwa muda niliokuwepo hapa na sana waliopita hao mimi kuja kwenda kuendeleza alipoishia. Na ndio maendeleo mafanikio ameyaona mpaka sasa hivi kijana wao mdogo wao anazidi kuendeleza alipoishia. Kwa hiyo nashukuru waliopita na waweza kunisupport mpaka nilipofikia hapa.
Leo tumemaliza, tunaelekea Zanzibar. Una nini kuambia wana Yanga?
Si ana kuambia zaidi kwa kuambia tu kwamba waje wengi Zanzibar, waje wengi Zanzibar sababu ni finali ya mwisho kufuta tena msimu. Kwa hiyo pia kombe tunalitaka, tunaweza kulitetea, nadhani kila kitu kitakwenda sawa, hataweza kushika kombe hilo.
Neno moja la
Namshukuru Mungu.
Yanga imekuongeza nini kwenye career yako?
Nimechukua kombe la kwangu la kwanza, so ya mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Matarajio yako pengine yalikuwa ni kuwa mchezaji bora au mfungaji bora. Una lipi la kusema mara baada ya msimu kumalizika?
Mimi nilikuwa nataka kusaidia timu tu. Kama timu imeshinda nafurahi tu.
Furaha ya leo ina hisia gani kwako? Ni mabingwa Young Africans kutoka uje Tanzania unakuwa na kombe hatimaye.
Inaniongezea tu kusema niache nikifight, unajua ni amini ma teammates wa kwangu and niendelee, hawezi kujua maybe msimu ujao tena tunaweza kushinda tu.
Ulikuwa msimu mgumu kiasi gani kwako ukicheza timu kubwa kama Young Africans?
Kwanza ilikuwa unajua ilikuwa inasumbua pale, lakini after kucheza nilizoea and then niko hapa tu. Nashukuru Mungu.
Shukrani sana. Njoo. Njoo kwa hiki.